Wamama mwe. Majenzi tear gas. Majenzi tear gas. Asanteni sana. Nataka niambie serikali ya kwamba wale majenzi ambao waliuliwa wote, serikali walisema watawacompensate. We want them to be compensated. Asanteni sana.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Azimio kuweza kuonyesha Babu Owino basi ndiye gombe ama ndio mtu ambaye anatambulikana kwa kasi zaidi ukimuondoa Raila Amolo Odinga. Imeweza kuonekana wazi ambapo kulikuwa na mkutano upande wa Homa Bay, ambapo kikundi kimoja kilionekana ama kikundi ama wananchi walionekana haswa kuweza kumuita Babu Owino aweze kupewa microphone ambapo aweze kuongelesha. Imetokea wazi ama ni wazi inaonyesha Babu Owino basi huenda akamurithi Raila Amolo Odinga na baadaye kuweza kukua kiongozi wa Azimio. Kikundi hiki kilionekana kujawa na furaha ambapo Babu Owino basi aliweza kupatiwa ile microphone na kuweza kuongelesha. Ni kikundi ambacho kilionekana kukuwa na furaha haswa wana Jay-Z, wa mama na wa baba wakiweza kumuona kama Raila Amolo Odinga. Kumbuka wakati huu Raila Amolo Odinga basi anapigania kiti chake cha AU ambapo anapigania, na kumbuka ana upinzani mzito zaidi upande wa AU, ambapo sasa ameweza kuachia Azimio huku nchini Kenya waweze kuendeleza miradi yake. Imetokea wazi Babu Owino shupavu, ni mshupavu zaidi, ameweza kuonekana akiweza kupinga serikali haswa Raila Amolo, Rais Ruto, ambapo anaonekana hamuogopi kamwe na kuweza kufichua mambo mengi ambayo Rais Ruto basi amekuwa akifanya. Ni wakati ambapo kampeni zinataka kuanza, ambapo wengi wameonekana kuweza kuchoshwa na uongozi wake Rais Ruto, ambapo wengi wameonekana kutawanyika. Haswa kumbuka hii ni baada ya Rigathi Gachagua ambaye alikuwa mdogo wa rais kuweza kung'atuliwa, basi wanachama ama chama zimeonekana kuweza kujikusanya kukabiliana na Rais Ruto, ambapo wengi wameonekana kuweza kusema Rais Ruto basi huenda hatarudi 2027, ambapo wengi wameweza kuonyesha hasa ukikumbuka Amerika ambapo Joe Biden pia aliweza kuongoza Amerika kwa term moja, ambapo term ya pili aliweza kung'olewa. Na kumbuka hivi juzi Donald Trump ambaye aliweza kuchaguliwa nchini Amerika, basi wengi wameweza kumwambia Rais Ruto aweze kukaa gangari, maana hata Joe Biden aliweza kuongoza nchi one term peke yake. So wengi wameonekana kuweza kumzuzia haswa Babu Owino, ambapo wameonekana kuweza kumwambia basi aweze kusimama mwaka wa 2027, ambapo wengi wanaona ama wana matumaini haswa na Babu Owino. Ni jambo linajionyesha wazi Babu Owino basi ana wafuasi ama ni mmoja wa Gen Z ambaye anafuatwa zaidi na kikundi cha Azimio, ambapo wengi wamemuona kama mtu mkubwa ukiondoa Raila Amolo Odinga. Kumbuka Babu Owino aliweza kupata fame ama aliweza kujulikana haswa ambapo alikuwa Nairobi mkubwa wa university, ambapo hapo ndipo Babu Owino aliweza kuongoza university nyingi na nyingi zaidi na kuweza kukabiliana. Na haya ndio maneno aliyoweza kuyasema Babu Owino.
Baba Raila Amolo Odinga, all the best as he goes to AU. Na baba akishaenda, na baba akishaenda, na baba akishaenda, na baba akishaenda.
Wale watu ambaye wanaleta mjadala ya bandia, ya ujinga na ya uongo, ati hao wanataka kurithi baba, mimi natoa warning hapa nikiwa Homa Bay. That is an act of treason. Ukiongea juu ya kurithi baba, utakuta utalimwa ndani ya hii town kama burukenge. Tumeelewana? Baba ndio atakuwa na sisi, awe Addis Ababa, awe hapa Kenya, awe Somalia, awe Sudan, sisi baba yetu ni mo.
Kama unataka viti ndogo ndogo kama hii ya Gladys Wanga, yangu na nyingine, we tafuta tu, lakini ya baba kaa chonjo.
Walionekana haswa wakiweza kumuita kwa wingi zaidi Babu Owino aweze kukuja, maana wengi walitamani maneno yaya ambayo angeweza kuiongea. Hajaweza kusema wazi kana kwamba ni atakuwa anaongoza Azimio, ila imeonekana wazi huenda Babu Owino basi akaweza kuchukua ile nafsi na kuweza kuongoza Azimio. Ni jambo ambalo ni la kushangaza zaidi na zaidi, ambapo wengi wameweza kumuona Babu Owino. Kumbuka wengi wakiweza kusema mafununu zinaweza kusema Babu Owino huenda wakaungana na mdogo wake Ndindi Nyoro ambaye pia na upande wa Central anapitia shida na mikakakavu zaidi zaidi, ambapo wanabunge wengi wanamuonea. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa upande wa Homa Bay.
Haya, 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 tosha. Ok wabi dhi nyime kokuni. Haya, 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 tosha. Ok wabi dhi nyime kokuni. Hatutaendelea until you keep quiet.
Hello. Let us give Babu aongee.
Haya, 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 haya. Vijana ria, vijana ra, vijana tilim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe, maGen Z teargas, maGen Z teargas. Asanteni sana. Nataka niambie serikali ya kwamba wale maGen Zs ambao waliuliwa wote, serikali walisema watawacompensate. We want them to be compensated. Asanteni sana.
Haya, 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 haya.
Baba Raila Amolo Odinga, all the best as he goes to AU. Na baba akishaenda, na baba akishaenda, na baba akishaenda, na baba akishaenda.
Wale watu ambaye wanaleta mjadala ya bandia, ya ujinga na ya uongo, ati hao wanataka kurithi baba, mimi natoa warning hapa nikiwa Homa Bay. That is an act of treason. Ukiongea juu ya kurithi baba utakuwa